Yes, tukiwa bado tupo kwenye anga za kimichezo na leo tunakuletea update zinazohusiana na michezo hasa kwa siku ya leo na ya jana, ambapo jana na leo zimechezwa mechi nne, mechi mbili, lakini zinahusisha timu nne ambazo ilikuwa ni nusu fainali za kombe la CRDB Cup, zamani FA au Azam Federation Cup. Jana ilichezwa timu ya Coastal Union na Azam FC ambapo timu ya Azam wanalambalamba matajiri wa jiji la Dar es Salaam walipata magoli 3-0, hivyo wakapata tiketi ya kwenda kucheza fainali ya kombe hili. Lakini siku ya leo Jumapili timu ya Yanga imecheza na timu ya Ihefu ambapo Yanga wameibuka kidedea, wamepata ushindi mwembamba wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na mshambuliaji professional kabisa, raia wa kigeni huyu anaitwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo sasa Azam pamoja na timu ya Yanga wamepata tiketi ya kucheza fainali ya kombe hili la CRDB Cup. Kwa hiyo sasa kituo kinachofuata ni fainali ya kombe hili. Tutaendelea kuwasikia Azam wanasemaje kuhusiana na fainali hii, lakini pia Yanga Sports Club wanazungumzaje kuhusiana na fainali hii. Lakini hizi timu mbili tayari zimeshakata tiketi ya kucheza fainali. Tunategemea kupata shindano kubwa kabisa, bato kubwa kutoka kwa Kariakoo Derby, kwa sababu Yanga Sports Club wanajangwani hawa wapo Kariakoo, lakini pia Azam Sports Club matajiri wa Dar es Salaam wapo pale Mzizima Kariakoo. Kwa hiyo ni Kariakoo Derby ambayo inakwenda kufuata ni fainali ya CRDB Cup.